Kusimamia vizuri shirika la nyumba, shirika ambalo mtaji wake umekuwa ukikua mwaka hadi mwaka, tunaweza tukajikuta tunaongeza nyumba za kutosha, ziwe ni za biashara au ni za kupangisha kwa maana ya makazi ya watu. Mpaka sasa tunavyoongea, shirika la nyumba linadai wapangaji wasio waaminifu, wapangaji ambao wana madeni mengi zaidi ya bilioni 26 ziko zinadaiwa. Mkurugenzi, niombe sana, tunapokwenda kumaliza mkutano huu na wahariri ambao mmeuitisha, operesheni maalum ianze kwa wadaiwa sugu wote kama ambavyo tunafanya operesheni kwenye maeneo mengine, ili pesa hii iweze kupatikana na tuweze kuongeza nyumba zingine. Ukichukua hizo bilioni 26 kama zikikusanywa, tunaweza tukapata nyumba si chini ya 450 katika hali halisi ya ujenzi. Nitoe rai tu kwamba taasisi zingine ambazo zinaweza kusimamia sekta hii ya uendelezaji milki, basi ni vizuri wakaungana na shirika letu la nyumba ili tuweze kuziba pengo ambalo mwenyekiti wa jukwaa anasema bado kasi ni ndogo kama ambavyo tunatarajia. Kadhalika sasa, katika swala zima la upangaji, kuna zoezi hili ambalo linakuja la uuzaji nyumba za shirika. Kwa hiyo tuseme kwa maelekezo ambayo tumewapa shirika, kitendo cha kuuza nyumba mara kwa mara tumejikuta lengo linakwenda nje kidogo. Kwa hiyo tumewaambia sasa wanapojenga nyumba 70% lazima zipangishwe, 30% ndio ziuzwe. Maanake ulifikia wakati sasa kila nyumba zikijengwa zote zinataka kuuzwa. Sasa mwisho wa siku tunajikuta hatuna tena nyumba kama ambavyo tunatarajia.
Sasa katika kuhakikisha kwamba tunashughulika na swala hili, tumekuwa tukifanya vitu vingi kidogo. La kwanza, hivi sasa kuanzia mwaka huu wa fedha tumetenga budget ya kuhakikisha kwamba tunanunua kufuli janja. Kufuli janja yani smart locks, ambazo zenyewe zitakuwa zinafungwa kwenye nyumba za wapangaji wetu wote wa Shirika la Nyumba Tanzania. Tunaanza na nyumba 500 za kwanza. Lengo ni kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa hajatulipa kodi zetu katika muda, ili tusiweze kukimbizana naye, hata ikifika nyakati ule muda ule ambao anatakiwa kulipa kodi na hajalipa, basi nyumba yake itafunga. Itafunga na hataweza kupata access kwenye nyumba. Tunaamini kabisa kwa tukianza kuimplement hilo, basi watu watatulipa kodi zetu. Lakini la pili, tumefanya uchambuzi wa madeni haya. Madeni haya yako ya makundi mbalimbali. Madeni mengine ni ya taasisi za zamani sana ambazo zimekufa za serikali. Kuna taasisi sina hakika hata kama nyinyi waandishi wa habari mnazifahamu baadhi yake. Hosco, Besco, za zamani sana. Tanzania Elimu Supplies sijui zilishakufa siku nyingi, lakini ukienda kwenye vitabu madeni yao yanasoma na madeni yale yamekuwa yakiongezeka. Sasa wakati mwingine tunaporipoti madeni ya namna hiyo yanakuwa sehemu yake. Lakini pia sehemu nyingine ambayo tumeichukulia kwa mkazo ni kwa wapangaji ambao wanahama. Mpangaji akikaa kwenye nyumba kwa miezi 4 hajalipa, mitatu mfululizo hajalipa, ule mwezi wa 4 huwa tunamtoa. Na ukimtoa, kwa sababu hatukuwa na namna bora ya kuwafuatilia wakishatoka kwenye nyumba, madeni yao nayo yamekuwa yakiongezeka. Kwa hiyo hawa tumepanga mkakati ambao unakamilika hivi karibuni, na tutafanyia wanasheria wanaita summary charges, yani kwamba tutawashtaki kwa pamoja ili na tutawatafuta popote pale walipo ili waweze kutulipa madeni yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.